Zunguka kwa Mwokozi, zunguka. Haya, turuke, turuke kwa Jehova, turuke kwa Mwokozi, turuke, turuke, turuke. Haya, kama unapenda Yesu sema haleluya.
Haleluya.
Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Haya, mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio.
Mbio.
Kwa Jehova mbio.
Mbio.
Mungu Baba mbio.
Mbio.
Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba.
Imba.
Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba.
Imba.
Imba, imba, imba.
Imba.
Kwa Mwokozi imba.
Imba.
Mungu Baba imba.
Imba.
Kwa Jehova imba.
Imba.
Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaruka.
Ruka.
Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaruka.
Ruka.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Kwa Jehova ruka.
Ruka.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Pigia Yesu makofi ya juu. Makofi, makofi haraka twende. Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba ameniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu,
Msalaba umeniokoa dhambi.
Haleluya.
Oh, kupigwa kwake Yesu pale msalabani mimi nimepona. Haleluya. Oh, msalaba.
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba.
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Oh, kuteswa kwake Yesu pale msalabani sisi tuko huru. Haleluya. Oh, msalaba.
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Oh, kupigwa kwake Yesu pale msalabani sisi tuko huru. Haleluya. Msalaba.
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Haya, peperusha mikono kwa Yesu.
Yes.
Peperusha mikono kwa Yesu.
Haleluya.
Inulia Yesu mikono juu twende.
Yesu. Kila mmoja twende.
Yeah.
Mikono juu. Twende twende. Twende twende, kanyaga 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 twende. Kanyaga.
Yeah.
Tunataka tuongeze nguvu sasa. Wangapi wako tayari kuongeza nguvu? Twende.
Hallelujah.
Cheza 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 cheza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema Bwana Yesu,
Iya. Oh. Kila moja twende. Cheza, cheza, cheza. Wamama wapi vigelegele?
Oh, iya, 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 iya.
Iya, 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 iya.
Oh, iya, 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 iya.
Iya. Iya, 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 iya.
Patia jirani, iya, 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 iya.
Iya.
Patia jirani tano ya juu.
Twende. Iya.
Iya, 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 iya.
Iya, iya, iya. Tafuta jirani.
Iya, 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 iya.
Iya, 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 iya.
Oh, tafuta jirani, umpe tano, tano za juu.
Iya. Iya, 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 iya.
Tafuta jirani, umwambie iya, iya, iya.
Iya. Iya. Iya, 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 iya.
Oh, tafuta mwenzako, umpe tano, iya, iya.
Iya. Iya. Iya, iya, iya,
Chukua kitambaa yako kama uko nayo. Kama hauna, peperusha tu hiyo kitambaa yako ama leso.
Sara Yesu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Peperusha bendera. Haya, peperusha bendera.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera ya wokovu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya uponyaji sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Haya, peperusha bendera, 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 bendera.
Oh, Sara Yesu. Hallelujah.
Yesu malo malo, inua Yesu juu. Twende. Yesu malo malo, unasema tu malo malo. Yesu malo malo, sema hivyo. Yesu malo malo. Haya, tuseme Yesu juu juu. Yesu juu juu. Yesu juu juu.
Hallelujah.
Yesu juu juu. Inua Yesu kabisa. Yesu juu juu. Yesu wapi? Tunasema Yesu wapi? Yesu juu juu. Tunatangaza jioni ya leo Yesu wapi?
Yesu juu juu.
Tunamuinua nani?
Yesu juu juu.
Tumuinue tena Yesu juu juu. Twende.
Yesu juu juu.
Sema Yesu juu juu. Inua Yesu juu juu. Hey, Yesu juu juu. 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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tunaenda kumwambia hakuna Mungu kama yeye. Hata hapa siku ya leo hakuna kama yeye. Piga tu makofi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, Yesu unaweza.
Kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, Yesu unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haya, fanya hivi mikono tukisema hakuna kama yeye. Oh, unaweza, unaweza, Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Baba unaweza, unaweza, Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haya, tafuta jirani umpatie tano ya juu.
Yeah.
Patia jirani tano ya juu. Ukimwambia hakuna Mungu kama yeye. Haya, tafuta jirani mubariki, mwambie umebarikiwa. Ambia jirani umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Bariki jirani yako.
Yesu, bariki.
Haya, bariki, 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 bariki yeye.
Bariki. Bariki.
Mwambie ni mtu wa maana.
Bariki.
Bariki, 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 bariki jirani, bariki, bariki jirani, bariki, bariki jirani, bariki, bariki yeye, bariki.
Bariki. Bariki.
Kwa jina la Yesu.
Orobakine chotion mar mbo kaineta Yesu.
Amen. Tuchapie Mungu makofi kwa jina la Yesu.
Makatororet bicho ina kocho karama chombo taunyi.
Mungu anataka wale wanazaa matunda mwema.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah. Makatororet chi nyoting pirchin nyoting machu cho karama chombo chitanga.
Mungu anahitaji mwenye ako na takio mwema kwa mtu ama jirani yake.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah. Kale tororet ata maminye chomnyo memukenye sachina chi kinyo karama imwanyi le sere.
Mungu amesema kwamba bila imani hakuna asante unaweza pikia mwingine.
Wolotine mi chomnyo oring'unyi bi sobon bo kokai tosoene chitanga ing'arakanyi.
Ukiwa na upendo mtu yani mwenzako akibarikiwa, hata wewe naye utakuwa na furaha.
Nganyine chi nyolanye nyoni nyonyoru sobon bo kokai.
Mtu kama huyo ndiye atapata uzima wa milele.
Wolo tosoyene cha kitabinyi kowo sikinya tayim tupchon.
Mtu akibarikiwa alafu wewe naye uone mbaya, hapo hakuna uzima utapata.
Nganyinde nyowou nyoman takenyor ne tororet kotine kasik chi chomnyog.
Kubwa tu ndio tupate uzima wa milele ni wakati tumekuwa na upendo.
Nganya kamwa ng'olyon amna ambo kitabu no bo Luka 5 ketor akong'a le no.
Ndio maana neno la Mungu jana ikasema katika kitabu cha Luka
Kamwa le kiweste Yesu nanam asista anga.
kwamba Yesu alitembea siku nyingine baharini,
Kinyor mbo Petero cho kinamishe kiyech ata kakak.
akakutana na akina Petro walikuwa wameshika usiku yote hakupata kitu.
Wolo kimwochi Yesu Petero no wiye tang'alalwa kwena inemu kaakechoni.
Yesu akaambia Petro kwamba ingia ndani tena uteremshe neti alafu ushike samaki.
Wolombo kiyana nyikiting Petero ko Yesu nyikiting kiyana le yigayo.
Kwa sababu Petro alikuwa na imani kana kwamba Mungu atatenda.
Kikikwagach le kikikwagach amna wolo kimwa mbo kiyanatenyi le tikimwa torot kanyo wan.
Hata kama kwamba alikuwa amechoka, lakini akasema kama Mungu amesema nitaenda.
Makayenyu tororet chi nyomwoe le no hata kikiachinda ino kanyata tororet ye tiking'utu yok.
Mungu anataka mwenye anasema hata kama ilikuwa namna gani na kama mkutano imekuja hivi, hii mkutano imekuja kwa sababu yangu.
Makatorore kimwochi aswanete le hata kikiochi paki wolo ye tikimwa tuyok le isoyenenenyi le nyikicham Petero ndamakicham Petero no kimaminye kakak.
Mtu anataka yule mtu anasema kwamba hata kama nilikuwa nimelaaniwa na kama neno la Mungu imekuja hivi, imekuja kwa sababu yangu ili nibarikiwe.
Nganyino mwaunyi tupchoni le tiaka sobondeng'ung ye maminye kiy nyopole tororet.
Ndio nakwambia jioni ya leo ufungue roho yako ili ukutane na neno la Mungu.
Ichamanyi kule kile kowoi.
Ukipenda tu na uitikie utapata.
Rahisi tororet chaman akilekit nyoman. King'itonchi chi kile nganyino mbo boroinete kiwo saa kabisa.
Hii nafasi saa imeenda.
Ndastun ale kisik biik kikane tomwoe cha ale kelestochi kei ombo akai.
Watu wamekuwa na tumaini leo na neno.
Kosoywo ale
Tunasema mtusamee kwa sababu ya leo mchana.
amwa ale karibuni kabisa mbo chamunot kapkwanakwa nyakusoenekwa tororet.
Tunasema leo karibuni kabisa kwa sababu Mungu amewaleta kwa sababu ya neno lake.
Nganyino chaman soro nyoman ombo boroinete kile
Nasema asanti kwa hii nafasi.
komwa ale ndakami pasta nyo lekit nyopo yetei teng'uno kutokwesecha.
Tunasema kama kuna pasta katika hii makanisa majirani angekuja mbele atusalimie.
Nganyino ombo tomi chi nyole mchungaji kungut akwes pich mi cha ketorochi anai bishop kung'un mbolo mitecha wechara mi aona le ting chi lowur mara kilum ng'olyon kung'una wolo mi ton.
Tumeona hakuna pasta jirani. Kwa hii nafasi tunaenda kualika neno la Mungu na tunaalika bishop.
Mara petecha ketoke bishop akitino kitokecha keywongchen ombo kelyecho ombo kaineta Yesu.
Wakati tunaenda kukaribisha, msimame katika jina la Yesu.
Keywongchen ombo kelyecho ombo kaineta Yesu.
Tusimame katika miguu zetu kwa jina la Yesu.
Tokipetecha ketoke chi nyikonu ng'al cho ibo pich sobon bo kokayo.
Tukienda kualika mwenye analeta neno la uzima,
Mara keng'etyecha ombo ng'orekyo.
inatakikana tusimame kwa furaha.
Akimara tokikonin torot sinyo ililiyenyi tiywong'e chi po tororet ililiyenyi.
Amen.
Kanyino chaman karibu kabisa keywongchen ombo kelyecho ombo kaineta Yesu.
Amen.
Orobakine chotion mar ombo kaineta Yesu. Timi bishop kung'unai orobakine chotion mar ombo kaineta Yesu. Orobakine chotion mar ombo kaineta Yesu. Haya, makofi kwa Yesu. Karibu bishop kwa jina la Yesu. Karibu nyamana mbe chotion. Karibu kabisa ombo kaineta Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa tunaimba saa zingine.
Atakokayo anda paroina ngano mchini ketumei.
Kwa hivyo nitamwalika ndugu Gespo
Petecha ketoko weri nyini kakikur
aweze kubariki Mungu kwa nyimbo, kwa wimbo wake mwenyewe.
Takung'u nyinde kusoen tororot ombo tumtanyi nyinde kei.
Alafu atawaambia jinsi ya wewe pia kuhusika kama uko na simu. Nimegundua hapa pia network inasumbua, lakini saa zingine inapatikana.
Ata kimwowo kwa nyinde wolo mukekwa takam tena tumweichoni le chechi ombo simu ata nye susokwa network.
Tumkaribishe kwa makofi.
Pete ketoka nyinde mbo ng'erekye.
Hallelujah, hallelujah.
Keata mor mbo kainda Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, nimeokoka jioni ya leo.
Kikesarwanin ng'atunete.
Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Echotioni Yesu mbo rito sobondanyan.
Naitwa Gespo David.
Kainutine chichoni.
Ya, nashukuru Mungu kwa kufika mahali hapa
Ayokina tororot sara mbo wolo kemutwanin nyinde relwa koronete.
na tunaamini watu hapa mtabarikiwa wiki hii.
Aghunina tukul lo mukekwa soenisheno pipo koronete wikinete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, pia mimi ni mwimbaji.
Ani tukul acha tumin.
Ukitaka kunipata kama uko na smartphone,
Tomarenyi relwane toting'etinyi simu na nyawow kite.
ukifika pale YouTube,
Atoreleny woloni mi kemwoy mpaka chimba ng'alechoni wechara.
tafuta tu Gespo David.
Ayerekwa kaineta nona lenyenyi.
Alafu utanipata hapo.
Nyorchinani nyatoni.
Kuna nyimbo hapo na utabarikiwa.
Mitoni tumatoni. Aghona la iwetenyi soeno.
Alafu chini yangu pale
Amba tini le ng'unyenyan.
utapata Bishop George Wambogo.
Ende inyorunenyi nyu kainanona po Bishop.
Pia yeye anaimba.
Nyinde tukul kichi tumin.
So ukifika hapo pia
Otini kerele nyatoni.
utapata nyimbo.
Nyorunenyi tum.
Hata vile tuko hapa,
Ata tete kimi yete.
tuko live.
Endo kimicha nyini ende mi tumochane wechara kuweru wole yimone.
Watu wa kila mahali wanatuona.
Aswanete tete kimi yete suwunech ata pich chomi Nairobi ata chomone suwunech ombo kuweru kiyi.
Yes, hata Nairobi wanatuona.
Le nyoni nyu rosael ata woni le korombo Bishop suwunech.
Haleluya.
Amen.
So kwa hiyo itakuwa ni vyema kama mkifika hapo na mkifanya hivyo.
Koromitu nyoman atorele kwa toni akwa lenyoni koromitu kabisa.
Na kama jina itakuwa ngumu,
Atotapta takukambalalini le kaine.
mnaweza tuona tu kando.
Mukenyi riama ngo nyinde mbo ofis tangwa yi.
Alafu tutawaonyesha na itakuwa ni vizuri.
Takuporunyi nyinde. Pichiitu nyu nyoni nyoman.
So usiku wa leo nataka kuimba wimbo ambao unasema mimi na Yesu,
Aswanete nyu. Lendo mara tumetum nyomwoe lani ngo Yesu.
ambaye ndiye mtetezi wetu.
Nyoni nyu nyini kim nyinde kuteteananin.
Wangapi wanaamini hilo kwa ishara ya mkono?
Atia picho ono lenyoni nyakushol morikwayim.
Haleluya. Haya, studio tupe wimbo.
Kemwochinecha wole mitambo tukul aka kasi lenyini.
Alafu tutacheza, tunacheza. Haya, piga makofi, piga makofi.
Piron choni wechara.
Aha.
Kolo on the beat.
Tangu mwanzo wa binadamu kuumbwa duniani, misongo ya akili imedumu. Tangu mwanzo wa binadamu kuumbwa duniani, misongo ya akili imedumu. Aha. Nuru ilikuwepo nyakati zote za uhai wetu, hata majaribu yalikuwepo tangu kale. Kukimbia tunakimbia ili tuyashinde majaribu. Kukimbia tunakimbia ili tuyashinde majaribu, lakini twaanguka
Haya, twende kila mtu namna hiyo. Lakini hey!
kwa kukosa uimara, lakini twaanguka
Aha.
kwa kukosa uimara. Kama Ayubu kwilani siku ya kuzaliwa kwake, moyo wangu ulilalama na wingi wa majaribu. Kama Ayubu kwilani siku ya kuzaliwa kwake, moyo wangu ulilalama na wingi wa majaribu.
Haya, twende. Hata
Hata vikwazo vije, mimi sitishiki.
hey! Oh, oh. Haya, kila mtu tunapiga makofi ya juu.
Mimi sibabaishi, mimi na yeye, mimi na Yesu, Yesu, mimi na Yesu, mtetezi wangu, mimi na Yesu, Yesu, mimi na Yesu, Mtetezi wangu mimi na Yesu, Baba mimi nawe Yesu, mimi nawe Yesu, mtetezi wa. Aha. Haya, tunaenda namna hiyo. Hey. Aha. Uwe Mkristo kamili au mtakatifu, kujaribiwa ni lazima, nako ndiko kukua katika imani. Jaribu ni daraja mpendwa ya mafanikio yako. Ukiona majaribu yamekuwa mengi, omba kwa bidii, usikate tamaa, usivunjike moyo. Hayo majaribu yatapita tu. Mwite Yesu hakupiganie mimi na wewe, mimi na Yesu. Yesu, Yesu mimi nawe, Baba mimi nawe. Haya, mikono juu. Mimi na Yesu. Hey. Yesu, mimi na Yesu, Yesu mimi nawe, Baba mimi nawe, Yesu mimi nawe, mtetezi wangu Yesu mimi nawe. Hey. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Hey. Hey. Aha. Chapia Yesu makofi mazuri sana. Barikiweni sana.
Mara tena mpatie Bwana Yesu makofi.
Nejotion ngat mor namba kaineta Yesu.
Alafu acha tuwekewe Zaburi 95
Kerosa Zaburi 95.
kama iko.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milimani vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake,
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi.
nasema njoni,
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu.
tuje mbele zake Bwana.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi.
Wana Trinity Music, Mainman Media, Kitale Music School, wana Speakers of Glory na GPEX wote, huu ni mwito wa kumwimbia Bwana, kumchezea kwa nguvu zetu zote.
Pamoja na watu wote wa Kalameri.
Kwa hivyo njoni nyote tumwimbie Bwana.
Njoni.
Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Hapo waliponijaribu baba zenu, kanipima kaona matendo yangu. Hapo waliponijaribu baba zenu, kanipima kaona matendo yangu. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake,
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi.
nasema njoni,
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu.
tuje mbele zake Bwana.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi.
40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. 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 Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi.
Sema njooni,
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu.
tuje mbele zake Bwana.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyeni shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyeni shangwe kwa zaburi.
Sara Yesu. Kikwala tororot. Amen.
Akata morin mpaka inda Yesu. Akata morin.
Patie Bwana Yesu makofi.
Morin mpaka inda Yesu.
Patie Bwana Yesu makofi.
Morin mpaka inda Yesu.
Haleluya.
Amen.
Asante kwa kufika
Saramba wala koreli kwa.
na Mungu akubariki sana ya kuwa umefika.
Nyakusoyo kwa taroro nyoman akishola kwa.
Umefanya vizuri kufika.
Kenyi nyok karam relu na swanete.
Tunaendelea kuona utendaji wa neno lake Bwana.
Peta jakerosa wala lata ng'oliondo tororat.
Hilo neno lina nguvu.
Ting'oliondonon yoweshe.
Kama tu vile hata tangu mwanzo Mungu aliumba vyote kwa kunena,
Lenya kitorech ochon kwikyo karamach kuwer ng'alanat.
vivyo hivyo hata na saa hii akinena
Ata nyete leye atini kang'alan.
inakuwa jinsi anavyonena.
Weta kwigo ng'olyondonini letini ng'olone ng'olyonte.
Ukiwa na hali yoyote ile
Ato iminyi mba wolo kelatanyi.
na unatamani Mungu atende kitu,
Akemerenye chochon kwiwunyi kig.
ukimwomba yeye hutenda kwa kunena.
Otini kesanyi nyinde iga nyinde kuwer wana imetenenyi.
Na sisi sasa tuko katika nafasi ya kwamba
Ata ya swanete tini kimicha mba boroin yamicha yete.
tukisikia
Kemite ketere.
tunaamini,
Akemi keganai.
ndipo inatendeka.
Lenyoni nyu wana ito kasi ng'oliondo tororat.
Mungu ametupa nafasi
Kikonech chochon boroin.
ya kusikia na kuamua kama tutaamini ama hatutaamini.
Nyopeta kelimei. Akepa kemut le kigana nyande megananye chi.
Neno lake latenda kazi maishani mwetu
Iga ng'oliondo chochon kig mba mang'eng'u.
tukichukua nafasi ya kuamini.
Atocheng'anyi boroin yobo kegan.
Sema amen.
Amen.
Basi waimbaji, Bwana wabariki.
Nyakusoyona kwa tororat nyoman tume abe kambura ng'weny mpaka inda Yesu.
Nyinyi ni wazuri kwa Bwana.
Chi kwa karamach mba tororat.
Leo tunaanza katika kitabu cha Yohana mlango wa 5.
Peta ketora aswanete mba kitabu Yohana tona le 5 ketora tona ta.
Yohana 5.
Yohana tona le 5.
Tuanze mstari wa kwanza.
Peta ketora tona le tona ta.
Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Atola pai kuwa Yesu kutang Yerusalem wolni kimi ichon ba pich pipa Yuda nyo wow pipa Yahudin.
nyo wow.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo palikuwa na birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Kimito ombo Yerusalem kukakechir ng'arpil nyo kiting kerkerwok mut ngo kerkerwok mut nyo kikuroi ombo Ebrania Bethsaida.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Kimito tuyot nyopo pich cho chang cho kichirsot cho kirusot atoni pich cho koryote ngo cho ng'wolsot ngo cho kimeita porwei. Kimi chane kikong'ei otini kewukei pogh.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile mbirika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Ombo wolo kiroku malaikayan asista anga akwigh ng'arpulunai kuwich pogh. To ato lut chi nyopo tagh poechoni otini kawich kusop nyinde somew anga tukwul nyo koting.
Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Kimito chi atoni nyo kikuchir kenyis chole 38.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Otini kisuwa Yesu nyinde kiruwei akungiti lo kakuchir nyinde kenyis cho chang kilenchi imakenyi sopenya.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Kuyoki chichai Yesu lo maminye chi echotyon nyo tananin ng'arpuluni otini ori otini kawichawich pogh otini olendan omukini olendei olitei chito anga olitei chito anga kilit chito anga ori kinyaanin.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Kilenchi Yesu chichai ng'eta icheng menyondengu aiwo.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Otini lawel kisop chichai akicheng menyondenyi akuwo. Ki asis pa Sabato nyoni kiishe ng'alechoni.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Kilenchi kilenyona kilenchi pichai po Yahudin chichai kasop kakesop asis pa Sabato nyi kiroi kirurut kocho kepetei kepoto menyon.
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Kilenchi chichai kamwowanin chichoni kesopanin lo cheng'a menyondengu aiwo.
Mara tena tunaona Yesu akitenda kwa neno analolinena.
Nyopo ng'at kapecha kelim ng'olyondonete la siny otini kiyo Yesu ng'al kusopai kuwer ng'alana.
Akafika mahali kuna wagonjwa wengi,
Kurel tato kimitoni biik cho kichirsot cho chang.
na kulingana na jinsi ambavyo yule mgonjwa alimjibu,
Kirpate kengo wana kamalyang chichicha kichirate.
hao wagonjwa wengine huenda walikuwa na njia ya kujisaidia.
Borula hata mi biik cho kichirsote woloni cho kimuko kung'orokeke mbarianga.
Maana akasema hivi,
Nkanyi kamwa le no.
maji inapotibuliwa,
Otini kawichawich pau.
mimi nikijaribu kwenda,
Otini komarawete.
mwingine huja na akaingia mbele yangu.
Kimwa chichai le otini lenda wetei kung'u chi kinyanin akinya kilit poechai.
Kwa hivyo labda hao wengine hawakuwa wagonjwa sana,
Pengine pichini mende kichirsote tya kitil chichini.
lakini aliyekuwa mgonjwa sana,
Wolo nyino kichirate tya.
ambaye tunaambiwa kwamba amekuwa kwa hali hiyo ya kupooza miaka 38.
Nyine mwoe nyu Biblia lo lende kikuting'eti seme nyo king'wale chichoni nyoko.
Miaka 38 sio michache.
Ongute kwa mwakeni chona kimwoe lo 38 le chang nyoman.
Watoto walizaliwa
Moning kikeyi
wakawa vijana,
akilukwu chumwak.
kama ni wasichana wakaolewa,
Ato kitipin moning cho kikeyi wakati nini kikep.
kama ni wanaume wakaoa,
Ato kower kanyek kikenshe monechoni.
wakaanza pia kupata watoto,
Akikising moning.
na huyo mtu ako kwa hali hiyo
Akiminye chichai kuchire le nya kiwetu moning akikenshe.
miaka mingi, 38.
Ambo sis cho chang. Mwaken chine kamwa Biblia le 38.
Kulikuwa na watu wazima hawajawahi kumuona akiwa hivyo,
Mi biik cho kiwetu ya kitomanye kisiwa kuchirate chichoni lenyoni.
yani akiwa mzima.
Otini kimitoni lenyini kisopei.
Watu walijua tu kuna mgonjwa fulani mahali fulani,
Ngit papi le mi chi nyo chirate mbo wolai.
hawajawahi kumuona akitembea, hawajawahi kumuona akihusika kwa chochote,
Wolo tomanye kisiwa. Atomi kiwesito. Tomanye kisiwa. Ato kimi kiboryo mbo kasin chomi kei.
sababu ya ule ugonjwa wake.
Ambo wolo kichirate nyinde nyoman.
Labda watu walikuwa na ngojea tu,
Kimi biik pa kikong'e kile.
imebaki tu huyu sasa kufa,
Mwoe papi le mi cha kekong'e chichete kima.
maana kama ni maji kutibuliwa hana tumaini.
Ambo wolo hata kemwa le kiwirchini pau mende takiting kikanat.
Amejaribu miaka mingi na hawezi,
Kikumkumukyo mbo mwaken cho chang wolo meminye.
na labda wakasema hatawaiweza.
Kimwa biik cho chang le memukenye.
Siku moja,
Asa kong'a.
sikumbuki ni mji gani wa hapa Pokot,
Mong'utonye lombo korenyo nyete pe Pokot eki wolono.
lakini nakumbuka
Wolo ghanale.
mama moja akaja kwangu
Kung'u yo kongu tong'wono mi bishop.
na akaniambia, mnaweza kwenda kuombea baba yangu,
Lende kimwowan le mukenyi wiye sokine paponyanya.
aligongwa na ng'ombe
Lende ki pap tany paponyan.
na sasa hajawahi tembea,
Ak makumukenye paponya ye kiwesitoi.
ako tu mahali amelala,
Mi pat walai ak mi kirwo kile.
amelala hapo kwa muda.
Lende kimwachi nyu kamanin le kirwo paponya ng'weny toko.
Nikamwambia kesho tutakuja.
Lende mwocha le. Lende mwocha le pkonech asiyech.
Kesho yake tulienda pamoja na wachungaji,
Mwoe bishop la asiyech tanyini kepecha ngomte.
tukapata yule mzee kwa boma amelala kwa mkeka,
Lende kenyoru chabondonai mitoni kirwo tini mbo menyondenyi.
maana ilikuwa sasa ndio hali yake,
Ambo wolo kinyoni nyini kilatona woni kiteptoi.
kutolewa nje, kulala
Situsany. Kung'u kirotini.
labda na kuketi kidogo
Akung kumbur pambura nyotango ng'weny.
na kurudishwa ndani.
Akeyode kalawel.
Lakini tulipoongea naye
Wolo mwoe bishop le tini keng'alana chatikil.
akaliamini hilo neno,
Lende kugan ng'olyondonai.
na tukamwambia tukikuombea utapona,
Ende kemwochi chala tokisau chanyi isepenyi.
utainuka na utatembea.
Ende mwochi chale imukenyi ng'eta iwestenyi.
Tukamwombea, akaamini, Mungu akamtendea, akainuka.
Lende kesoki cha. Lende kuwan. Kwiki tororet. Ende kuyong.
Alipokuwa anatembea,
Otini kiminyinde kiwestoi.
wajukuu wake watoto kimo hii
Monechi chole mon ngo monechi otini kisuni.
wakaja wakishangaa,
Lende kipkamonechai akimukye lo.
Hawajaona babu yao akitembea.
Lende tomanye kesuwenacha kukotony to wesitoi.
Leo anatembea mpaka watoto wanamzunguka kwa furaha,
Ende nyiye mi wesitoi. Lende tini mi monung'o kisuwuni nyinde ng'orokyo.
wakishangaa, wakiongea.
Akimi kimukyo lo ekilende ne atikowesito.
Sielewi lugha yenu, kwa hivyo sikujua wanasema nini, lakini walikuwa na furaha.
Lende mong'utonye wona kimwoito monechini wolo kosuwun akiting'erekyo.
Baada ya miaka mingi kukaa chini,
Ambo wolo kikumbur bondonini tokong'uny.
mpaka wajukuu wakazaliwa,
Mpaka takeyim moning kimi nyinde kumburo ng'uny.
wakakuakua, hawajaona babu akitembea.
Akiwetu monechai. Tomanye kisuwa monechai kukotong'wa towesitoi.
Lakini usiku huo, lakini siku hiyo wakamwona babu ndio huyo anatembea.
Wolo mba aswanini kisuwa kukotong'wa kuwesitoi.
Hapa mahali
Amba yeteyo
watu wengi hawakuwahi kuona huyo mtu
biich chochang tomanye kisuwa chichai.
akifanya kingine chochote,
Atomi kwiyo kasin walak ko walak.
lakini Yesu akaja kwake.
Kung'u Yeso wolo mitoni nyinde.
Hakumdunga sindano, hakumpatia madawa ya kumeza,
Meng'unye kirut nyinde ngo sindan. Meng'unye kuta sakit yole Panadol kwam.
hakumbeba akamtumbukiza kwenye kidimbwi kile,
Ama wanye kisit ng'ar bulunai.
wala hakumchoma choma kwa maji moto.
Ama wanye kipiropir mbo oma.
Yote aliyoyatenda
Chini la pai
alitenda kwa neno lake.
kighe chochon bo ng'olyontenyi.
Ndio maana na sisi tumekuja kwa hilo neno, litende kitu maishani mwa mtu.
Ambo wolo ata cho kakipka mbo ng'olyondononi. Tang'we chochon kwik mbo sobeng'u.
Akasema, inuka ujitwike godoro lako uende.
Kimwa le ng'eta ainam menyontengu tew aiwe.
Yeye akafuata maagizo,
Kirip chichai kirurut chai.
akainuka, akajitwika godoro lake na akaenda.
King'et lenyini akicheng menyontenyi akiwechikei.
Ndipo sasa akakutana na Wayahudi,
Nganyine nyu kiwo takuryam ko Wayahudi namba arawet.
wakamwambia, mzee wewe, leo ni Sabato
Kutor kiteb le no. Nyi sonyete. Aswanete kwasis pa Sabato.
na si halali wewe kujitwika godoro.
Amende kamana namanyi menyon aiwetei.
Naye akawajibu na akasema,
Kutor nyinde kimwochi pichai lo.
aliyenipa neno la uponyaji,
Nyini kakonan ng'olyon yobo kisobet.
neno hilo liliambatana na maagizo ya kwamba nibebe godoro langu.
Lendo mbo kisobetononi kuwerinyu le cheng'a menyondeng'u aiwe.
Kwa hivyo mimi nilipokea hilo neno lote
Otini ketaka ng'olyondoni ketaka lasiny.
ya kwamba niinuke,
Lang lomichini ong'etan ang'eta lenyini.
nikainuka, nijitwike godoro, nikajitwika, niende, na sasa mimi ndio huyo naenda.
Anama menyondenyan enda anama lenyini. Awan lenda lenyini owa lenyini.
Yaani neno la Mungu ukilipokea vile limekuja, linatenda kitu maishani mwako.
Mwa ng'olyondo tororat nyoni. Atoitakanyi wona keng'unta. Iyo kigh mbo sobeng'u.
Sema amen.
Amen.
Neno la Mungu unapolipokea vile limekuja, linatenda kitu maishani mwako.
Ng'olyondo tororat. Otini ketakanyi woni keng'unta. Iyo kigh mbo sobeng'u.
Huyo hakuongezea chochote wala kuondoa,
Mawonye chichai takitashi kigh ende wakunate kigh anga.
maana yeye pia alikuwa ni Myahudi
Ambo wolo nyinde tikil kichibo Yahudi.
na alikuwa kuna Sabato,
Akimitoni asis pa Sabato aswanini.
na hakumwambia Yesu kusimama nitasimama, lakini kujitwika godoro sitajitwika, maana leo ni Sabato.
Wolo mamwochi nye Yesu lo no. Ayong'ane muka ayong'e pat. Amamwochi nye le momukanye site menyondenyi aswanete mbo wolo Sabato.
Hapana, Sabato zilikuwa zimekuja nyingi na zikapita na hakuponywa.
Mamwa nye. Kimitoni Sabato tin chochang. Akikuwer. Wolo kimesope nye nyinde.
Lakini sasa neno limekuja, atende vile neno linasema, na alipotenda hali yake ikabadilika.
Wolo ng'olyon nyikeng'uye. Mchini nyu kwigha le tine mwoe ng'olyon. Atini ker. Kung'u nyu kiwaya kamang'enyi.
Yesu hubadilisha hali yako
Mi Yeso muka Yeso kiwoye koteptong'u.
kwa kunena nawe, na anataka upokee vile alivyonena.
Otini kang'alan konyi. Mara Yeso takanyi wana kang'alanta.
Amen.
Amen.
Anataka upokee vile alivyonena.
Mara Yeso takanyi ng'olyon le tini kelimanyi.
Hali ya miaka 38
Ong'ita kwamwa kenyiswechon le 38.
ikabadilika mara moja
Kiwaya kasa kong'a.
kwa neno moja lililotolewa.
Amba ng'olyon akong'a nyokokikonu.
Na hilo neno lina nguvu hata sasa.
Ak ng'olyondononi tinga wesha ata ye.
Neno lake linatenda kazi.
Iyo ng'olyondenyi ku.
Ndio maana tukija tunakuja na hilo neno.
Nganyin atini micha kepkone chango ng'olyondonete.
Hatuji na hadithi na hekaya za mbalimbali.
Mende pkone chango le koi kile.
Tunakuja na hili neno, maana neno ndilo la nguvu kwa wanaoliamini.
Kone chamba ng'olyondonete. Amba wala po wesha ng'olyondoni. Amba pich chowona nyinte.
Katika kitabu cha Yohana 9,
Amba kitabu Yohana tona le 5 kwa 4.
tena kuanzia mstari wa kwanza.
Ketora tona tag.
Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Yohana tona le 9 ketora tona tag.
Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Akwotini kimi Yesu kiwetoi kisuwa chi nyokikarot king'eta otini kikiyi.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata akazaliwa kipofu?
Kiteb kinetan kachi le ng'o nyo king'oki takeyi chichi kikarot. Takeyi chichi kikarot nya konetin. Nyinde nyike nya anda yiyichi.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Kuyoki Yesu chane le kimenye ng'olyondononi amba kimenye ng'olyondononi amba ng'okichi kei anda ng'oki chopo yiyichi wolo kikiyi nyinde kikarot ata manyil kirumto isheut po tororet ombo nyinte.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka madamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Mchinecha ke paisheut po nyinde nyini kiyokwanin takipaghet ombo wolo itu nang'at ato makumukanye chi kipaishi.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ochan lepoin po ng'winy otini omitan ng'winy.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akamfanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho.
Otini kiwang Yesu kumwa lenyoni kung'utyi ng'winy akwig norayon akimala konyiko chichoni kikarote.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Akilenji wiye mwetena konyiku takarya Siloam atokiwayak kainanoni kelendoi nyoni nyokiyontoi kilenyono kiwo chepkarotnai akuuno konyichi akimla kurostoi.
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Kitepshe pararis kachi ngo piko walak chokisuwi nyinde tag kusomshi akitepshe le mele so chichete nyai le meiwon kitopoi akisomshi.
Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye.
Kile piko walaka nga kile walaka ewo mele nyinde wolo lata chichae wolo kuyoki chichae kikarote chane le ani nyete.
Twende chini mpaka mstari wa 13.
Tonaleten
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu, yule aliyekuwa kipofu zamani.
kiteb pichai le koyotishe konyichi le ne kuyoki le kakitangwar nyinde Nyukutian nyung'uny chichai kikuro kuyokyi lo katangwar nyung'uny chichai kikuro Yesu akuyila konyichan akulenjanin wiya Siloam aimwet owan nyu.
Umesoma mstari gani? 13. Nimesema turuke mpaka 13.
13:13 mwoe lo atolapai kumut chichai kem kumut chichai atolapai kumut chane chichae kikarot wolo mi Parisaitin.
Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua huyo macho.
Kiasis pa Sabato nyoni kitangwar Yesu nyung'wichai akwi konyi chichoni kurosita.
Basi Mafarisayo walimuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona.
Kiteb nyu Parisaitin chichai ng'at lo kosopcho konyiku lene nya. Kilenchi chicha kilenchi keyilan arayon konyichan owan owuno awan owun amukan ye arosta.
Enda mpaka mstari wa 17.
Atonole 16 kimwa lo kile 17 mwoe lo kiteb Parisaitin walaka chichoni ng'at lo kwato kayat ye chichoni konyiku inonenyi lo ng'o nyinde.
17.
Kilenchi wer koyon nyinde.
Yaani nasema, basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyofumbua macho? Akasema ni nabii. Basi ulishasoma. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona, hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona.
18 kimwa lo kimeghe pichai po Yahudin lo kimekan cha pichai po Yahudin lo kikarote chichoni atole tagh akwanyi ye rostoi ndokuteno kungutu yiyichi.
Mstari sasa wa 19. Wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona?
Kiteb nyu chane lo mondangwa nyete nyai nya olende kwa kikiyi kikarot nya kotopto ono nyinde ye nyu takumi kurosta takumi kurosta.
Wazazi wake wakamjibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu.
Kuyok yiyichi lo kingitocha lo mondonja nyete akengitocha lo kikarote nyinde otini kikiyi.
Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake, atajisemea wenyewe.
Wolo makingitochanye kigh nyo kegha ye takurosita amakingitochanye lo ng'o nyini kayat konyichi. Atepa nyinde chichini kegh atepa nyinde kikiyet nyinde nyo mukoi Kisirpanchi kei.
Sasa hapo tumesoma sehemu mrefu ili kwamba uweze kupata kuelewa,
Kokisomanacha nyo kogh ata malaneta kipkochi nyatoni lasiny.
tuweze kupata hadithi jinsi ilivyokuwa.
Ata kepe kelima lasiny wono kilata ng'alechini.
Tunaona ya kwamba watu wakamzaa mtoto,
Kisuwunecha nyoman lo kiyinyu pich mondong'wa.
baadaye wakagundua
Kite nyoman kisuwa
kwamba huyu mtoto haoni,
lo kichi karote monung mende suwuni.
macho yake hazifanyi,
Mende rosto konyichi.
hata ukipitisha mkono mbele ya uso wake hatingiki,
Ata werenanyi morinenyi lo mewetanye takir morinanoni.
ukimguza anatingika,
Otini kewenyi te pairtenyi.
lakini ukimfanyia ishara haoni.
Wolo totini kewenyi te morin kuwer lo mesuwuninye.
Ikaendelea hivyo, akawa kijana mdogo,
Kutor lenyoni kimonung nyomining.
akaendelea akawa mtu mzima.
Kutor lenyoni tetena kulukwu chi nyowow.
Ikabidi sasa wapate njia anaweza kuwa muombaji.
Mpaka tetena kuwet nyoman takulukwu chi nyole somin.
Kwa hivyo kila wakati anapelekwa mahali anaketi akiomba omba.
Otini osis lapai kisute wolo mitoni pich tawo kisom tukuchi.
Hatujui alifanya hivyo kwa miaka ngapi,
Makingito cha lo kisomche nyinde mamwa kenchotcha.
lakini tunajua kwamba alikuwa kipofu tangu kuzaliwa.
Wolo nyo king'utunecha mwoe lo king'utunecha lo kikarote nyinde tangu tini kikiyi.
Lakini kwa yeye
Wolo mbo nyinde
Yesu alitenda jambo kabla ya kuongea naye.
kiyechotyon ng'olyondenyi tomo king'alan ngo nyinde.
Tunaambiwa aliweka mate chini,
Mwo ng'olyondo tororot lo king'utyi ng'weny.
akatengeneza tope,
Lende kutangwar nyinde norayon.
akampaka macho,
Kutor kuyila konyichi.
kisha akamwambia.
Atolapai kimwochi.
Amen.
Amen.
Kisha akamwambia.
Kimwochi nyu nyinde lo.
Alimwambia nini?
Kimwochi nenye.
Alimwambia, sasa ondoka hapa,
Kimwochi lo ng'eten ayete.
enda kwenye kile kidimbwi Siloamu,
Wiye mpaka takarian nebo Siloam.
hapo nawa uso.
Atolapai tingere le nyatoni imwet konyiku.
Na hakusema uso nimenawa mara mingi.
Amamwochi nye lo no. Mamwochi nye lo kioune konyichete tokako.
Hakusema huoni mimi ni kipofu sioni njia,
Mamwochi nye. Mamwochi nye lo mesuwune nye solo cha karot mamukanye wete.
nitafikaje huko?
Mamwochi nye lo weta lo ne.
Hakuuliza swali.
Memunye nyinde takiteb tebut.
Hata hakumwambia Yesu nipeleke huko.
Hata mamwochi nye lo mesuwune nye solo we mosuwuyanye mitande.
Hata hakusema nitafutie mtu anipeleke.
Amamwochi nye lo nene yeri chi nyo mitanin.
Tunaambiwa alitoka mwenyewe.
Wolo mwowech ng'olyondo tororot lo king'et nyinde ngit.
Kama ana kijiti cha kutembea alitembea nacho.
Ato kiting nyinde ketinyi nyo kiwesto lenyoni.
Kama alitembea kwa papasa papasa, alipapasa papasa.
Ato kiwesto nyinde ato kisamsamotoi kiwesto lenyoni.
Lakini alisema lazima nitatii hili neno ambalo nimeambiwa,
Wolo kimwa lo muchini okonyita ng'olyondoni kakimwa.
na hali yangu leo itabadilika.
Akuwoye kotepto nyato konyito lenyoni.
Na kweli alitii
Akinyoni nyu nyini kikachi kimbolo kikonyit.
na akaenda mpaka akapata kuona.
Kuwo lenyini. Tatena kuwo kisuwa.
Watu wakashangaa,
Kutor biik kitebkei.
neno likambadilisha mpaka watu wakashangaa,
Kuwayak nyinde ng'olyon. Takitena kitebtebkei biich.
wakajiuliza, huyu siye yule alikuwa ameketi akiomba?
Kiteb nyu biik lo. Nyete nya kemburo ng'uny akisomshi nya.
Wengine wakasema
Kimwa biik walaka lo.
huyu anafanana naye kabisa.
Lende karake chichete ngo chichae amongutonye.
Lakini hali ya yule jinsi tulivyoijua,
Wolo leta aka kingit nyae wala aka kingitite.
hawezi kuwa anaona.
Mende muko kisuwuni nyae.
Wengine wakasema hapana, huyu ni yeye.
Kimwa walaka lo atanga nyetenyi.
Wakiwa katika hiyo hali ya kujibishana,
Otini kami biik kitebtebekei.
yeye mwenyewe akawatenga akisema,
Lende kutor chichai kimwou ng'alechi.
mimi ndiye huyo aliyekuwa akiketi pale akiomba.
Ende kutor chichai kimwa la man ani nyae kyosomshi nyae kyotepena ng'uny asomshi.
Wakamuuliza, basi nini imekubadilisha?
Ende ketor keteb nyinde lo kinenyi kawayakinyi.
Akasema, kilichonibadilisha
Ende kimwa lo kiyini kewayakanin king'olyon.
ni neno. Kuna mtu alinipaka matope kwa uso
Ole mitoni chi nyokimala konyichana rayon.
na akaniambia niende Siloamu nikanawe,
Akilenchani wiye lalwa Siloam wiye uno konyiku.
na niliponawa narudi sasa naona.
Otini kyowaun konyichana mlano suwiyan.
Nilitii neno nililoambiwa
Kyokonyita ng'olyondoni kimwowan.
na likanibadilisha.
Akiwayakan ng'olyondononi.
Hata wazazi wake wakasema
Lende kutor yiyichi kimwa lo no.
ni mtoto wetu, tangu kuzaliwa ni kipofu, jinsi alivyopata kuona hatujui.
Mondon chanyete. Atanye kikiyecha keyecha kichepkonot. Ata making'ito cha lombaneta kurosita.
Maana njia za Mungu ni ngumu kuelewa,
Ambo wolo artinae chotyon keba keng'it ang'er.
lakini neno lake linatenda kwa wanaoamini.
Wolo ng'olyontenyi nguno bo biik chokonei.
Haleluya! Ni ngumu kuelewa, lakini linatenda kwa wanaoamini.
Amen. Ong'ito kwala ang'er kipkochi biich. Wolo iyo ng'olyondoto kasi kuwen biik chokonei.
Hata na wewe jioni ya leo, kinachohitajika kwako ni hatua ya kuamini.
Ata nang'atunete. Kinyomichini manyi. Otini kechamanyi cheng'a boroin nyobo kekan.
Sema amen.
Amen.
Kinachohitajika kwako ni hatua ya kuamini.
Nyomichini ambanyi. Otini kecheng'anyi boroin nyobo kekan.
Ukiamini inatendeka.
Otini kekananyi. Kwiga ng'olyondoto rorat.
Neno ndio hilo umelipokea, neno lenye nguvu, neno la Mungu latenda kazi.
Ambo wolo nyoni nyine kekanyi. Ng'olyon nyobo weshe. Iga ng'olyondoto ro kasinyi.
Wacha nikuambie jambo lingine.
Nyemwou ng'olyon tianga.
Mahali neno lake linahubiriwa,
Wolo mi kiomtyo ng'olyondoto rorato.
nguvu zake zimo ili aweze kutenda.
Igai mi oweshenyi. Ata malane takwik.
Nitarudia, mahali neno lake linahubiriwa, nguvu zake zimo ili aweze kutenda.
Amu wolo mi kiomtyo ng'olyondoto rorat. Mitoni nyine wesheny. Tamalane takwik.
Yeyote anayeamini na kutarajia hupokea.
Changa tugul nyowenei. Akukan kinyoru nyinde.
Sema amen.
Amen.
Yeyote anayeamini na kutarajia hupokea.
Changa tugul nyowenei. Akukan kunyoru nyinde.
Inuka mguuni mwako sasa.
Ang'etyen makelekwa makainda Yesu.
Tunataka kutenda kufuatia neno tulilolipokea.
Pete cha kemwochi torot. Pete ya ketani ng'olyondo torot kwik.
Nataka sasa tutende kwa neno tulilolipokea.
Mare cha ke. Ampa ng'olyon nyini katakacha.
Songa tu karibu,
Apkana ilekit makainda Yesu.
songa tu karibu.
Kepkana cha yete kerikuna makainda Yesu.
Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa. Songa tu karibu, njoo. Jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina.
Yesu,
Endelea kuja, usibaki kule nyuma.
jina la Yesu,
Anakuna, anakuna, anakuna.
Songa karibu,
jina, jina
Arikuna, arikuna.
usibaki kwa hema, songa nje, njoo,
la Yesu, jina,
Machamanye bicho mi walema.
njoo.
jina tulilopewa.
Arikuna, arikuna makainda Yesu.
Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina,
Arikuna kwa lenyete. Arati mone kwa batong makainda Yesu.
Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa.
jina, sema jina, hili jina, sema jina.
Jina la Yesu, jina,
Kuja, kuja kutoka ndani, sibaki mtu kule nyuma.
Arikuna, arikuna,
Yesu,
Jina
jina la Yesu, jina, jina tulilo,
hilo ndilo jina, jina
Jina la Yesu, jina, jina tulilopewa.
Hilo jina, jina la Yesu,
Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, ni jina tulilopewa.
jina la uponyaji, jina lenye nguvu, hilo jina, jina tulilopewa. Na tuombe.
Akepeke saa.
Mungu wa rehema, ni asante
Tororot nyopo rinta mpaka enda Yesu.
kwa rehema zako.
Ambo weshe nyole nyengu.
Tumelisikia neno lako
Kikelmacha ng'olyondengu.
na tumesonga mbele zako.
Akepkanacha taungu Tororot.
Tutendee Bwana, jina lako litukuzwe.
Iwecha Tororot nyu. Nyakishola kainatengu nyu.
Tutendee Bwana, hali zetu zibadilike.
Iwecha Tororot. Atamalane kiwaya kotoptinecha.
Bwana, tunapokuwa mbele zako,
Tororot omicha taungu.
sikia kilio cha kila aliye na kilio,
Limak loko changa tukul nyotmit nyinde kilokai.
tupate ushuhuda
Takelmacha sawintan.
kwa hali yetu kubadilika.
Ambo otoptinecha kiwaya kisha.
Bwana, naomba
Tororot soan.
hata wanaohitaji msamaha
Ata picho yere chane lasta.
leo hii watendee,
Nangatunete ikine chane Tororot.
watubu, wapate msamaha,
Takilasta chane takinyoru chane lasta.
wapate amani ya wokovu,
Takinyoru chane kalya nyopo sarunatengu.
na jina lako libarikiwe.
Atamalane kusoena kainatengu.
Tunapokuwa kwa hali hiyo,
Atokimi chale nyoni.
unaweza amua jioni ya leo
Mukenyi mutakong'a nangatunete.
kupata mabadiliko
Nyoruna nyini lewayaka.
kwa kupokea msamaha wa dhambi
Amba kesom lasta amba tau Tororot.
kupitia damu ya Yesu.
Amba kisan ba Tororot.
Unasema jioni ya leo,
Ngoenyi la nangatunete.
nataka niokoke, nataka huyo Yesu anisamee dhambi zangu,
Amara kesarwanin. Amara echotiondanetenda Yesu nete kwiwanin.
maisha yangu yabadilike.
Takuwaya kotaptanyan.
Anisamee dhambi zangu,
Kilastawan ngokichan.
maisha yangu yabadilike.
Kuwaya kotaptanyan.
Yesu yuko tayari,
Mi Yesu kipsach.
maana neno lake linasema,
Amba wala mwo ng'olyondenyi leno.
mimi ndimi njia,
Ani nyetenyi le are.
ukweli na uzima.
Nyoman. Ngosapon.
Kwa hivyo kama alishasema hivyo, yeyote anayetaka kwenda kwa Baba
Atokimwa nyinde lenyoni no. Changa tukul nyomara wete wala mi Tororot ka Tororot.
hupitia kwa jina lake.
Kuwere kainata Yesu.
Na unasema leo hii nataka hiyo msamaha,
Aimwoe le nangatunete. Amara lasta noni.
nataka wokovu.
Amara saruno.
Inua mkono wako juu, taomba nawe.
Ishol mornengu ndo yimdo imwoe lenyoni takesaacha ngonyi.
Inua tu mkono juu,
Shole nyi mornengu yim mpaka enda Yesu.
taomba nawe.
Shole soe changonyi.
Wewe uliyeinua mkono,
Nyinyi keshole nyi mornin.
penyeza usonge karibu.
Nokuna la ng'ona tanguna tag mpaka kainata Yesu.
Songa tu karibu, kuja tu, kuja tu, songa tu mbele.
Akwala paji koshole kwa mori kwa apkana tag takesowong mpaka kainata Yesu.
Wewe uliye pale nyuma, songa tu, njoo tu, njoo tu, njoo tu.
Nyinyo imite wole kamas nokuna kile. Mewai boroindo ng'unyete. Rikuna kwa kile atakepkana keriama ngo saruno nebo Tororot.
Aliyekuwa kule,
Nyaka mi wana.
songa tu karibu.
Rikuna nyi kile ng'ona nyi tolekit.
Vile umeinua mkono hivyo, njoo tu hivyo vile umeinua mkono, usiogope.
Letini keshole mornengu ng'ona ngo mornengu kimiyim lenyoni mpaka kainata Yesu.
Njoo tu vile umeinua mkono.
Ng'ona nyi lenyoni mpaka kainata Yesu.
Unajua shetani angependa ukuje.
Menda chamonye tole tamakeng'unenyi ka.
Shetani hataki uchukue hii hatua, kwa sababu angependa aendelee kukutesa.
Machamanye le tamakemutanya kong'a. Ambo wolo chamanyinde le takutasta kunyarilini kong.
Lakini we unasema leo mimi nimeamua.
Wolo imwo michini mwanyi la swanete kamuta kong'a.
Inua mikono juu kabisa.
Shole mornengu yim la siny mpaka kainata Yesu.
Alafu nitaomba uwaongoze kwa maombi ya toba,
Michini nyu
kwa lugha wanaoelewa.
peta nyu kemwoi yani katau mpaka kainata Yesu.
Ningependa uwaongoze, maana mimi sijui hiyo lugha. Ama pastor yuko, unaogopa?
Hakuna shida.
Waongoze kwa sala ya toba, alafu niwaombe.
Amen. Amen. Hallelujah. Mara mwa kwa la no tar pa kwa ngalechi mpaka kainata Yesu. Amwa la Tororot papo. Tororot papo. Kanguna taungu. Nangatunete. Kanguna Yesu taungu. Ambo lo kasi wala ichinyi bichi. Kasi wala maminye ngala wala komitan.
Kasiwa lo mominye ng'ala koronete cho karamach kanyu korupchinyi Tororot. Kasoma lastag nang'atunete lastewande Tororot lastewande ng'okichu nyalukwa chotyon nyona karakengonyi nang'atunete papo nyona pa kalya ng'ang'atena kainenya kung'eta kitabu nabo met aikir kitabu nabo sopon nyalukwa nyengu kokai ng'ata ye ngo kokai amwa ala amen.
Nitakuombea sasa.
Wetanyu Bishop kisowo kwamba kaineta Yesu.
Mungu wa rehema na neema,
Tororot nyona pa kalya ngorinta
umesikia kilio cha watu wako,
kelmanye chotyon lo kikobikaku
na wakisema wasamehe,
akamwa chane la ilastawecha
na wakisema wapatikane katika kitabu cha uzima.
akamwa chane Tororot nyakirum kainutinecha kunguna kitabu sopon soayenyu le
Nami naomba uwatie nguvu,
tana chane aweshe
uwaongoze,
irip chane
uwape kushinda wakati wa kujaribiwa,
ita chane rinta wakati nyami ke mara rinta chane ita chane aweshe
wape ujasiri wa kukiri kwamba wewe ni Bwana maishani mwao.
kamwa chane mbakutuwaye kwala ichinyi nyowesa mba kokai Tororot nyona pa kalya
Na Bwana Mungu wa rehema, uwapatie tamaa ya kuwa kati ya wapendwa.
ita chane chotyon pirchin nyo pirchini chane kile kukikani
Wape kiu na njaa ya kulipokea neno lako,
ita chane marel ko kamei nyaba ng'olyontengu
ukajitukuze maishani mwao.
iwenyu chotyon isholo kokai mba chane
Katika jina la Yesu Kristo,
amba kaineta Yesu Kristo.
naomba ya kwamba uwaondoe kwa kila laana ya zamani,
Asominyi Tororot la ita chane chotyon king'eta chane chiput
uwaingize kwa baraka ya wokovu,
ita chane asoya nyaba kikanatengu
wape amani ya wokovu,
ita chane kalya nyobo sarunot ita chane chomyo nyobo ng'erekyo
wape furaha ya wokovu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini,
amba kaineta Yesu Kristo. Kesacha keanacha kemwa ala amen.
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 Sasa wote ambao wameomba ombi hilo,
Yenyuno bila pechoka satanini
tungependa kuendelea kuwaombea
kamichini nyu ketasa chatai kesokine chachane hata tini mwoe bisho hata kakikepe chayete tesata kisoe mba barakungwa
hata wakati tumetoka hapa, na pia kama kuna njia tungependa kuwasiliana nanyi.
atoka mitoni wala kamichini keng'olona kwa mwoe bisho le katong'olona kwa kamichini keng'utune chakwa
Kwa hivyo tungependa kuwajua. Yeyote aliyeomba ombi hilo,
chi nyokasaa satanini
ningependa tu uende pale kwa pale kando kuna ndugu ameinua mkono.
lende itoke marenyi keng'utunyi iwenyi tina mi weri nyonyine mba kaineta Yesu.
Hapo karibu na dada amevaa nguo ya nyekundu na ndugu ameinua mkono.
Otini mitoni chepto nyonyine mi lokosira nyo piringo weri nyonyine shole moran
Ningependa uende tu hapo sahihi.
michini pawetenyi ngo tini tewita kasa weri nyino bicho lapai chikasoki chikasit mori kwa yim apekwa tino tongitenyi lo keshole morineng'u iwenyi otino maminye king'o kimwoe nyo siso mwoe pat akas pa kalya chane kile
Wote wenye wameombewa hiyo sala, watu wazima, endeni tu pale. Waambie tu waende. Waambie waende pale.
keng'etyeno kepele mba kaineta Yesu lenyoni kile
Hivyo. Alafu wanapoenda pale,
otini petanyu chane lenyinyo
yeyote ambaye tulimuombea jana,
chakasoki chamna
kama Mungu alikutendea,
atomi to mba machut kaku chakesoe nyamna tokewunyi Tororot komara chakelma sawindaneng'u tomi chi nyokasoki amna akuishe ng'alechini kaminyinde kukonoi
tungependa tupate ushuhuda wako. Tuliomba nawe jana
kasaa changonyi amna
na Mungu akakutendea.
akwiwunyi Tororot
Tungependa tusikie Mungu alikutendea nini.
komara chakelme mba ng'alechini kesaanyi barakuno lo keishe atoting'anyi sawindan
Kwa hivyo kama una ushuhuda, unaweza kuja sasa ukasema
ing'unanyi taa wole tele madhabahu wole ata ing'unanyi mwa pengine kechinyi chirati amna akiye kisopanyi
labda ulikuwa mgonjwa na sasa umepona. Maana jana nilikuambia enda ukaenda kuja kushuhudia.
mi chi nyokakisoki amna akwishe ng'alechini kasoki nya kung'utak mba kaineta Yesu
Kwa wale ambao walikuwa hapa jana,
picha kami amna
je, kuna yote anasema mimi hapa nataka nishuhudie vile ambavyo imekuwa?
tomi chi nyomwoe le mara sawindane mba barak ng'alechini keishe kung'utak mba kaineta Yesu.
Na sasa pia nauliza,
Akung'ata tepala no.
je, kuna aliye mgonjwa anataka kuombewa
Mi chi nyo chirate nyamara sokine bicho chiriote.
ama anayetaka Mungu amtendee kitu?
Anda chi nyo michini nyo mara la takwiwani taro king'okenonchini.
Kama uko pale na unataka Mungu akutendee kitu, umeokoka ndio, lakini unasema mimi ni mgonjwa katika mwili ama na hali, inua mkono juu.
Mitoni mi nyiyete akikesarunyi pengine ichinyi chirate anda mi ng'ala cho makachinye mpaka tangu cho mara ngesokyi ing'unanyi tau mpaka kainata Yesu.
Tembea mpaka hapa, takuombea.
Osowunyi. Tomi
Nikienda kukuombea,
otini beta kesounyi mara mwa kwa wachara totami pi woloni cho iting'etinyi chi machat nyomarenyi kesounyi poroindo ng'unyete. Ing'unanyi tai takesowunyi mpaka kainata Yesu. Menda kakimwa lo tominye keserunyi ko kikeserunyi wolo torosanyi katang'u mi ng'ala chomeishonye le tini kekenenyi. Mara chini le moning pengine kitamashe moning pengine matapenye kata nyo karam pengine kipotyo ng'aror pengine yichini ng'aror wu choni nyu chikiputa tororet ata kepka kesoki asiye nyu tini kewishe ng'ala cho karamach okonu kwa sawindon.
umewambia nini?
Nimewaambia kama kuna hitaji, kama nyumbani sasa, kama watoto wamelewa ama kama kuna mbuzi inasalianga msituni ama nini, hiyo ni hitaji ya la roho.
Oh.
Wakuje mbele alafu waombewe.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa hivyo umesikia vile umesahau ni mji gani, maana mna vijiji vingi na mimi huja kila wakati.
Lende monona nyelona no wolo tinget kwa koros cho chang anguna chik.
Kuna mahali tulienda
Ende mi wolo kya pecha.
na tukapata katika boma mbuzi wanakufa.
Ende kerele cha keston wala ka kenyor cha kime ka kinyoman.
Wanakufa kufa, wanaisha.
Meo pachik meo pale nyone akimi kuwonyo.
Mpaka hata huyo akasema sasa hawa ndio wamebaki,
Lende kutor mpaka takutor yotanga kimwa kole chete chikang'et.
maana wengine wamekufa
Chang cho kime mbane chete wolo kedongchi.
na hawa pia huenda watakufa, ni baki bila.
Ende kimwa lata chete ng'oe pengine meo dong'o kile.
Na haikuwa ni wakati wa njaa mbuzi kufa, ilikuwa nyasi iko tu,
Amende wakati nyolende ye kipekate kore wolo kimitoni rop lenyete wolo nyu kimeo kaki.
lakini hakuelewa anakufa kwa nini,
Wolo mapkachinye lo kimeo lenyoni ambane.
lakini akatamani maombi
Wolo kipirchi nyinde la sile tamaka kiso. Lende ker chumichane cha enda kimwa la makmenye ne chae.
na wakaongezeka katika zizi lao.
Akutora mbakwe kichang'i ne chai.
Kwa hivyo unaweza kuamini
Lende mukenyi kana.
na Mungu atakutendea.
Akwiyo echotion wiunyi.
Amini tu na Mungu atakutendea.
Tini ke kananyi kile. Wete echotion kwiunyi lenyini.
Inua mikono juu kwa Yesu.
Shole mori kuyim.
Mungu wa rehema, ni asante kwa wingi wa rehema zako.
Tororan nyo parinta. Sarre echotion mba kishonotengu.
Watoto wako wamekusanyika mbele zako,
Rose mone ku echotion la kapkachane taungu.
kila mmoja wao akiwa na kilio moyoni mwake
Changa tikil echotion ting lo kamba mukulawunyi.
kulingana na hitaji lake.
Kiripkengo machata mukulawunyi.
Baba wa upendo,
Tororan nyo napa chomnyo.
nyosha mkono wa upendo,
Reitena mukula mornengu nyoba chomnyo.
guza kila mmoja katika sehemu la hitaji lake.
Swanga changa tikil kiripkengo machatenyi.
Aliye mgonjwa, nyosha mkono wa uponyaji maishani mwake.
Nyo kasate ireite mornengu nyoba kisobet.
Ninakemea magonjwa na maradhi
Oweta tekini kasote ngo kichirwok.
katika jina la Yesu Kristo.
Amba kainata Yesu.
Anayelia kwa sababu ya watoto wake,
Anga tikil nyona loka mbabara kumonechi.
sikia kilio chake, kawaguze wale watoto, ukawabadilishe na jina lako likatukuzwa.
Tera lokechi tororet. Aiwe iswang monechi. Aiwayak monechoni. Atamalane kishole kainatengu tororet.
Mungu wa rehema na neema, we ujuae kilio cha kila mmoja,
Tororet nyona pa chomnyo. Nyinyo ing loko changa tikil.
unajua hali yetu hata kabla tujatamka.
Ingtanyi mkuliska chata toma kemwacha.
Tumechukua hatua kuja mbele zako
Kapkachenga cha paroin kepkana cha taungu.
na kuonyesha imani tuliyo nayo kwako.
Take akepore cha chomnyo ngo kiana nyo kitinget changonyi.
Wacha imani hiyo itende kazi na jina lako litukuzwe.
Nyakwi kiana tanoni kasi tororet. Kishole nyu kainatengu tororet.
Naharibu kazi zote za Shetani katika jina la Yesu.
Oweta nyora kasanga tukul nyoponyet. Amba kainata Yesu.
Na laani kazi zote za yule adui katika jina la Yesu.
Oweta chipai kasi nyoponyet. Amba kainata Yesu.
Naongea ushindi sasa katika jina la Yesu.
Oweta ng'orinta. Amba kainata Yesu.
Asante Yesu kwa kutenda.
Sara Yesu. Amba wala iyenyi.
Jina lako libarikiwe, liinuliwe.
Nyakusoena kainatengu. Akishola kainatengu.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Akomba kainata Yesu Kristo. Kisoe chakekanacha.
Amen.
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 Enenda sasa, na ukitendewa kumbuka kushuhudia.
Apenyo mpaka alia. Akitine kakiwunyi ng'olyondoni keminyi icheng'u.
Unashinda shetani kwa kushuhudia.
Iwenyi isawinde nende kirintenecha nyeta tokipecha keparasta ng'alechine kewecha tororot.
Kwa hivyo usiwe wa kukataa kushuhudia.
Makelukwu biich cho kiwe ng'alechi wolo mepetenya takemwatita sawindan mbo kanisenicho.
Wacha sasa tumaliziwe mkutano.
Nyekepe kewang anyorionete. Amen, haleluya. Kewachine chochon morin bo kainata Yesu. Kewachine bishop morin bo kainata Yesu. Tia bicho kang'erekyo nyachar. Tia bicho kang'erekyo. Tia bicho kang'erekyo nang'atunete. Ona lo nang'amiete nyo karam. Nyo kekei chochon cho karamach. Chi kile kutata chi ke kutata tororot.